أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا حميما وغساقا.
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
أنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
إن إلى ربك الرجعى.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Katika ulimwengu wa leo wa mabadiliko ya kijamii na kiutamaduni, wanawake wa Kiislamu wameendelea kuonyesha umahiri wao katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Miongoni mwa mambo yanayosisimua na kuonyesha nuru ya imani katika jamii zetu ni mashindano ya Qur'ani kwa kina mama, tukio ambalo si kwamba tu linaimarisha elimu ya dini, bali pia linapandikiza hamasa, mshikamano na heshima wa kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Tofauti na mashindano ya kawaida, mashindano ya Qur'ani kwa kina mama ni safari ya kiroho, ni muktadha wa wanawake kutoka maeneo mbalimbali kuja pamoja wakivalia hijabu zao kwa ufahari, wakiwa na hamu ya kutangaza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lafuzi nzuri, sauti za kuvutia na ufasaha wa hali ya juu. Si suala tu la ushindi, bali ni ibada inayochochea moyo wa kumcha Mwenyezi Mungu na kusambaza maarifa ya kidini kwa vizazi vijavyo. Katika tukio lililojaa hisia na heshima ya hali ya juu kwa Qur'ani tukufu, wazazi wametakiwa kuwalea kwa uangalifu na upendo kwa watoto wanaohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani watoto hao si tunu kwa familia zao, bali ni nuru na baraka kwa jamii nzima. Kauli hiyo imetolewa na mlezi wa chuo cha Almadrasatul Answari Islamia Bitatu Hussein Abdallah kwa niaba ya Mheshimiwa Chumu Shuali Machano wakati wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa kina mama yaliyofanyika katika Madrasatul Answari iliyopo Kijichi, Zanzibar.
Wale watoto ambao walohifadhi, narudi kwa wazazi, waleleni watoto vizuri hao walohifadhi. Hizi ni nuru, na kama ulimwengu huu wangekuwa hawapo hawa walohifadhi Qur'ani, walosoma, basi hii Zanzibar ingekuwa ishangamia kutokana na madhambi makubwa ambayo tunayafanya. Walotunusuru ni watoto hawa, tuwalee vizuri. Lakini kuwalea kwao ni kumthamini mwalimu, kuwapenda kwao, kuwatunza kwao ni kumtunza mwalimu. Utakapomtunza mwalimu, basi atakuwa na hamu na jazba ya kuwazidi kuwapenda watoto. Tujitahidini hivyo, kwa manjitihada wajada. Na utakapotoa kwa ajili ya mwalimu, basi Allah anamzidisha ule mtoto wako, kumzidishia elimu, na pia we mwenyewe hutakosa. Tujitahidini. Wa wanafunzi watu wazima pia na wao wajitahidi wawe ndo wakukao na wenzi wao huko mitaani, wakawashajiisha ili na wao wakawemo katika kundi hili. Isiwe wewe tu unatoka huko na shungi unakuja zako huku, mwenzio unamuona pale kakaa, atakwenda kusema yule yaumul kiyama, atasema alikuwa ananipita tu hapo, hakunambia. Japo kuwa anajua, lakini atakuwa na sababu. Siku hiyo utakuwa kila mtu ana sababu yake, ili apate anyanyuke yeye amkandamize mwenziwe. Basi tujitahidi tukawaambie, ili tusiwe masuhuli na sisi. Tujitahidini, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuzidishieni elimu yenye manufaa. Na mwalimu pia usije kata tamaa, kwa sababu hii kazi ni ngumu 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 sana. Haiwi Mtume naye alitaka kukata tamaa, lakini akaambiwa amna, we hutoki. Na ndio maana akabinywa, akafinywa, akaambiwa hapa leo wewe tunakwambia lazima ili suala ulifanye. Kwa nini? Ili akalifikishe hapa ambapo alipotufikishia. Lakini ingekuwa ni hadithi tu ya sahaba wa mwanzo au mitume wa mwanzo, isingekuwa gumu hili, si ndio jamani? Lakini hili limekuwa gumu kwa sababu yeye alifinywa, zikateremshwa aya 5 zake yeye tu.
Soma, soma kwa jina la Mola wako, ulisome lazima. Na sisi tumeambiwa lazima, lazima tusome.
Naye mwalimu mkuu wa madrasa hiyo Ustaz Zubeir Kilwa Saidi amewataka waalikwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ili kupata daraja ya juu na kufikia malengo ya mashindano hayo.
Majlisi hii wallahi ina heshima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na laiti Mwenyezi Mungu atokezea mmoja wapo kati yetu akachukua amana nafsi yake katika majlisi hii, wallahi ni ushahidi mbele ya kiyama kwamba huyu ni mtu wa kheri, kwa sababu watu watakuja kufufuliwa kwa kutoka katika sehemu za matendo yao. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kwanza kuwatanabahisha wote ambao wapo katika hadhira hii waelewe kwamba katika hadhira takatifu, hadhira adhim na yenye heshima kubwa mbele ya Allah Azza Jalla. Kwa maana hiyo basi, ndugu wanadarasa, hususan hawa wahusika pamoja na waalikwa wengine, tunatakiwa tuwe watulivu, tuwe wasikivu na tuwe watulivu ili tuweze kufikia lile lengo la kupata mazingatio katika haya maneno atakayokuwa yanasomwa hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hichi kilianzishwa kikiwa na lengo la kuendeleza dini ya Uislamu, pia kukuza na kuendeleza wanafunzi katika nyanja za kuhifadhi Qur'an, tashdia, tahqiq, sira, tauhidi na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waweze kutekeleza maamrisho ya Allah na waweze kutekeleza maamrisho ya Allah na kujua dini ya Kiislamu vyema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu haya ambayo yanafanyika siku hii ya leo yatashirikisha watu wazima ambao ndio wataanza kutufungulia mashindano haya na kufuatiwa na wanafunzi ambao wamehifadhi Qur'ani juzuu moja ambao wameshatangulia.
Nitoe shukrani zangu kwa wageni wetu waliohudhuria, mgeni rasmi pamoja na jopo lake, lakini pia shukrani kubwa kwa chaneli yetu ya JAI Online TV, na pia shukrani kwa majaji wetu, kweli wamefanya kazi kubwa katika kuisimamia shughuli hii ikaenda sawa.
Ni changamoto.
Shukrani hizi pia nazipeleka kwa waandalizi wa shughuli hii pamoja na walimu waliojitahidi katika kuwasimamia wanafunzi pamoja na wanafunzi wenyewe.
Na washauri na wenzangu walioshiriki wasikate tamaa, waendelee kwa uwezo wa Mungu, inshallah mwakani watashinda.
Niaba ya crew nzima ya JAI Online TV, Nura Salum, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.